Romans chapter number 8 verse 28, Galatians 6 verse 9, and the book of Joshua chapter number 1 verse 17, and then the book of Exodus, no, the book of Deuteronomy chapter number 28, beginning from verse 1. I will explain to where time will allow me, and then the rest will come later. But God bless you for those ones of mine to be here. Mungu awabariki sana. Every day is a new beginning for those ones who are focused and who are ready to move. Kila siku ni mwanzo mpya kwa wale ambao wako na moyo wanatamani kuendelea na wanatamani kufanikiwa. The Bible says, and we know with great confidence that God, who is deeply concerned about us, causes all things to work together as a plan for good for those who love God, to those who are called according to his plan and purpose. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I thank you and I praise your holy name. Thank you, my Father, receive all the glory you deserve for your greatness, for your power, and for your purpose. Lord Jesus Christ, I thank you for your mercy. I thank you, my Father, for your greatness. Jesus Christ, Lord, my Father, speak unto me, my Father. Speak unto your children, my Father. Let me be just a vessel, Lord. A vessel in many vessels, Lord. May I deliver from you, O God. In the mighty name of Jesus Christ, may this word of yours, my Father, penetrate into our souls, into the spirit, in Jesus' mighty name. Amen. I want to talk about completeness at the time of God. Completeness at the time of God. Ukamilifu katika majira ya Mungu. Wanadamu wanaweza jaribu kufanya mambo, lakini kama haijakuwa ni wakati wa Mungu, utakuwa unafanya kazi ya bure. Watu wameweza jaribu kuimba, watu wamejaribu kuingia mahali fulani, watu wamejaribu kufanya biashara, watu wamejaribu kufanya mambo fulani, lakini kama sio majira ya Mungu, kazi hiyo bado itakuwa imebaki vile vile. Lakini ikiwa ni majira ya Bwana, utaanza kuona Bwana anakutoa level nyingine na kupeleka level nyingine, kiwango baada ya kiwango kingine. Naomba leo hii Yesu Kristo akuondoe chini, akuondoe katikati, akupe roho ya kupaa juu, akupe roho ya kufanikiwa, akupe roho ya kusonga nyuma, kusonga mbele. Maana katika ndani ya Bwana kuna majira ya Yesu Kristo na nyakati zake, na kuna sheria zake. The Bible says in the book of Galatians chapter number 6 verse 9. Sometimes it is good for you to listen from God, for God is a greater, and if he is a greater, you will be also the greater, for the greater is in you, and God is greater. The Bible says, let us not grow weary or become discouraged in doing good, for all that the proper time we will reap if we do not give in. Kile kimeumiza watu wengi ni kutii sauti ya Mungu na kutembea ndani ya hiyo sauti. Mtu anaondoka hapa anakimbia pale kengine, ukimuuliza unatafuta nini, anakwambia najaribu kutafuta njia yangu iliyopotea. I pray in the name of Jesus Christ, may today be turned unto you. Be that day God is going to cause you to move forward. God is going to make something in you. Ianze kutembea, ipokee uhai, ikamilike. Chochote kilichokuwa ndani yako hakijawahi pata ukamilifu, leo hii roho ya ukamilifu iingie ndani yako. Haijalishi ni nani amesimama.
Mbele yako ni nani ako pande yako? What I know is one thing. If God has said yes, nobody will say no. If God has said I will bless you, he has to bless you. If God has said, akisema Bwana atakubariki, hakuna mwingine atakayezuia, maana yeye ako na njia zake, yeye ako na masharti yake, yeye ako na njia zake za kutembea. Wakati wako ukifika, umefika. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Genesis chapter number 12 verse 1, na Mungu akamwambia Abrahamu, Abrahamu nisikize, ondokeni hapa, maana majira yalikuwa yamefika. Mungu alimwangalia Abrahamu, alikuwa anatembea na watu ambao ndugu zake hawakuwa na maono, baba yake hakuwa na maono, na Abrahamu sio wa kwanza. Kuna watu kama akina Noa, hakuwa mtu wa kuheshimika, lakini akasema, Bwana ni wewe umesema, hata kama ingawa sina mtoto katika safari hii, nikitii sauti yako najua nitakamilika, najua aibu itaondoka. I pray in the name of Jesus Christ. Wakati unamfuata Bwana, kuna watu ambao wanaweza sema unapoteza wakati wako. Kuna watu wanaweza sema hauna kazi ya kufanya. Kuna watu wanaweza sema wewe ni mtu ambaye kazi yako ni kusurura. Hayo majina yapokee. But I pray for all of you. May God make a way for you in the mighty name of Jesus Christ. Bwana atengeneze njia kuu katika maisha yako, atengeneze njia ya ndoa, atengeneze njia ya biashara, atengeneze njia ya kuinuliwa, ubaki ukiwa juu, maana Bwana akisema hakuna yule atakayezuia. When you obey God, hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Kuna ukamilifu unashuka ndani ya mtu ambaye anamuamini Bwana na ambaye anatembea na Mungu. For God's completeness to come through in your life. Number one, the book of Deuteronomy chapter number 28 verse 1. Number one, learn to obey the voice of God. Learn to obey the voice of God. Kuna watu wengi wamepotea, wameenda kwa uganga, wameenda kwa manabii, wameenda kwa waombezi, sababu they don't have their God. Hawana Mungu wao. Wanaona Mungu wa Njeri, Mungu wa Mnyoki, Mungu wa Elizabeth, Mungu wa Chrysanthus. Those are the gods I see. But I pray in the name of Jesus Christ, may God locate you, give you a revelation. Who is God in your life? Ni nani Mungu katika maisha yako? Last time I told you, ni mtu anaamua. Ukiamua kutembea na Mungu, there is no problem. Somebody has been looking for shamba mahali ya kulima ili apande 1 2 3. Praise the name of the living God. I just told that person, if whatever you need is in God, just pray and follow God and obey his principles. At the right time of God, it will come to pass. That somebody called me yesterday and said, Pastor, have been given a land for 5 years. I'm not paying, but it has been given unto me. That's the God I'm talking about. Do you hear your God? The Bible says, now it shall be, if you diligently listen to me and obey the voice of the Lord your God, being careful to do all things in the commandments which I am commanding you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. Look at that. Wakati unamtii Mungu na kufuata masharti yake na kufuata njia zake, Mungu anakuwekeleanga juu. Hakuna mtu mwingine anaweza kuwekelea juu. Ni Mungu ako na uwezo wa kukuwekelea juu. I'm telling you the reality of this. If you diligently obey the voice of God, follow his ways, unaweza onekana mpumbavu, Naweza onekana mjinga, lakini at the right time of God, the rightful things will follow you. Majira kamilifu yenye mwangaza wa Mungu, Mungu mwenyewe atakufuata. He goes on and says, all these blessings will come upon you. Now, when you obey the voice of God, number one, blessings will follow you. Baraka zinakufuata. That is A, all Roman one. Baraka zinakufuata. When you obey God, the blessings are attached into your obedience. The blessings. You are being blessed all round in your life. Then he says the offspring of your body and the produce of your ground and the offspring of your animals, the offspring of your heart and the young of your flock will be blessed. This means wakati umemtii Mungu, anabariki kazi ya mikono yako, anabariki biashara, anabariki chochote ambacho unaguza, anabariki mpaka uzao wa tumbo yako. Obey God, just obedience to Him. Majira ya Mungu yamepita watu wengi sababu hawatii Mungu, na hakuna siku Mungu anaweza kuja kwako akiwa azungumze na wewe. God sends the Spirit to speak to you at the right time. Children of God, how wonderful it is. You make a choice. You make a choice to have the blessings of God, to pay the cost for the blessings of God. Maana baraka za Mungu zikiingia kwako, hiyo roho haijui kuishiwa, haijui kukwama, haijui mchawi, haijui mganga. Hiyo roho inaitwa bulldozer, inapanda kila mahali, inapenya kila mahali, yaani ufanikiwe hadi wakuite mchawi. Enda mahali ufanikiwe. Niliambia yule ambaye alipewa hiyo shamba, nikamwambia sasa nitaongea na Mungu wa haya madhabahu, hiyo shamba baadaye upewe ujenge iwe yako, maana Bwana ni mwenye uwezo, hakuna jambo linalomshinda. The Bible says, for he has given us authority. We exercise his authority in every area of life. Hatuwezi ombea ugonjwa peke yake itoke na baraka za Mungu tushinde kuzifikia. As from today, I pray in the name of Jesus Christ, may the blessings of God come upon your life. The blessings of greatness of God, let them come upon you. Let God raise you. Let God uplift you. Let God exalt you. Let God change everything in your life. I decree and declare, let the blessings of God locate you in the morning, locate you at night, locate you in the evening, locate you all through in your life. Baraka za Mungu zikutafute. Haustahili kufuata baraka. Madhabahu iko na uwezo kutuma roho, baraka za Mungu zikutafute, na hilo litimie katika maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Anasema ya kwamba na kikapu chako hakitawahi kosa unga, yaani you will have kikapu kimejaa unga. Inamaanisha ya kwamba afya yako itakuwa nzuri, biashara itakuwa nzuri, kwako kutakuwa kuzuri. I declare and declare today, mwangaza iwake kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Mwangaza iwake kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Na yeyote atakayezima mwangaza wako, yake izimike, iongezeke kwako kwa lazima, in Jesus mighty name. Maana mfanani na wao. Ambia aliye karibu na wewe, hatufanani na wewe. The Lord will cause the enemies who rise up. When you obey God, God will protect you against all those who are against you. God will protect you.
The protection of God. Sometimes we call it roundabout protection. In business, you are protected. In marriage, you are protected. In career, you are protected. In whatever you do, the protection of God is upon you. I decree and declare today, may God guard your children. May God guard your business. May God guard everybody around you in the mighty name of Jesus Christ. Na Bwana alinde boma yako, alinde wazazi wako, akulinde wewe mwenyewe, alinde afya yako in the mighty name of Jesus Christ. Wewe hautawahi rogeka, wewe hautashushwa chini, ubaki ukiwa juu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. The Bible says, the Lord will command the blessings upon you in the storehouse and in all that you undertake, and he will bless you in the land which the Lord your God gives you. Hauko in Juja by mistake. You are not here by mistake. The Lord God is locating you and the Lord God is blessing you. Hallelujah. Ni wangapi waliingia hapa wakitembea kwa miguu? Ni wangapi wameingia hapa wakitoka kwako? Kama hujatoka kwako, I'm praying today in the name of Jesus Christ. May God give you a land you build in Jesus' mighty name. Ujenge kwako. There is a prayer I'm praying to God. Baada ya kumjengea kanisa likimaliza, naomba Mungu hiyo kanisa aipee utukufu wake. Amen. Aipee utukufu wake. Na Mungu akipeana utukufu kwa madhabahu, inamaanisha wale ambao wanakaa hapo wanakuwa wa kwanza kubarikiwa. You get elevated by God. You stay high above. Amen. Nataka ubarikiwe hadi kule unaishi wakwambie unastahili kuhama hapa, maana hatukuoni vizuri. Kufanikiwa is not all about, is all obeying God. Kutii Mungu. Kutii Mungu. That is number one. Then number two, when you are established by God. When you are established by God. Number one, I said you obey the voice of God. Number two, to be established by God. To be established by God. The Bible says the Lord will establish you as a people, whole and set apart himself, just as he is shown to you. If you keep the commandments of the Lord your God and walk that is life, the life each and every day in his ways. So all the people of the earth will see that you are called by the name of the Lord, and they will be afraid of you. Look at that. When God establishes you, people will be afraid of you. Sickness will be afraid of you. Poverty will be afraid of you. Situations of life will be afraid of you. Ni wangapi wanahitaji maisha iwaogope? How many of us were saying we want life to have fear about us? We are comfortable in that state. It's okay. But for me, I'm praying in the name of Jesus, may God give me a grace for life to have fear on me. When life fears you, it means you have succeeded. Umefanikiwa hata maisha ikuangalie. Haujui economy imeharibika. Economy ikiharibika, economy yako ya mbinguni iko sawa. That is what it means to be established by God. Yaani kuwekwa msingi na Mungu. Haleluya. Ninajua mliweka mikono chini maana hukuelewa. Wakati maisha inakuogopa ni wakati ukienda kufanya shopping, you don't ask imefika ngapi. Unauliza ni katoni gani ile mmecount, hii mmecount, hii mmecount, ile mmecount na ile na ile na ile pale, zote ni ngapi niweke kwa gari? 100,000, no problem. ATM ndio ichukua pesa. You walk majestically and you go. Life fears you. Hallelujah. When life fears you, it is the time you become to be a star. Yaani unaangaza.
Ambia aliye karibu na wewe, I'm praying for God's star upon my life. Naomba nyota ya Mungu kwa maisha yangu. Nitang'aa kwa lazima. Praise the name of the living God. By next week part 1, ile kanisa itakuwa imeinuka na imeinuka imeonekana juu. Haifanani na ingine huko. Iko hapo kivyake. Enda ufanikiwe kule unakaa hadi majirani wakuogope. Enda ufanikiwe kule huko hadi your neighbors wakuogope, ndugu zako wakuogope. Fanikiwa hadi wale wa kwenu waseme sitaki pesa ya Cecilia, maana sijui ametoa wapi. Hata wakikataa ndio unaenda unanunua maziwa na unakunywa vizuri, unaambia bado mimi naendelea, nasonga mbele na maisha. Alafu ukienda kwa rumu yako unasema iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana. Praise the name of the living God. Nataka Mungu asaidie yule mtoto atembee, na akishatembea waliomroga wakuje kuuliza imefanyika namna gani. When God establishes his promise upon your life, unakaa ni rogable, unakaa ni zuiable, unakaa ni defeatable, yani you are inevitable with life. Unasonga kusonga. Ambia mwenzako, mimi nimechomoa chimu ninatoka. Praise the name of the living God. Get this clearly. Mimi nitakuwa mpaka na ndege ya huduma kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuwa na ndege ya huduma, si ya mtu, ya kanisa. Niko na hakika. Niko na huo hakika. Kwa unyenyekevu, walionisaidia chakula nilipokuwa hapa, leo hii mimi nawasaidia. Jameni, Mungu yuko. Mungu yuko. Kama umelala njaa usiwahi kufa moyo. Mimi nilikuwa nalala njaa, naenda mahali nikiambiwa kuna chakula hapa, hata kama ni ya usiku mimi sijali, bora ingie kwa tumbo na tumbo ikimbie. Sasa hivi Mungu amenipea chakula, hata nikiamka kwangu mimi sina chana chakula. Shh. Bora maisha ya Mungu isonge mbele. Wako hapa, ukitoka hapa muulize kama mimi sijui walipika nini asubuhi. Wapike wasipike, it is not my concern. My concern is building the kingdom. Praise the name of the living God. That is my nature. That is my work. Lakini wakati ule hata nikipata bebe kuja hapa ukule chips, lazima nikimbie. If I follow that God, he has never failed me, may also success follow you in Jesus' mighty name. The Lord will give you great prosperity. Number 3, once you have followed God, a completeness of God in your life. Number 3, it means God will give you undivinable prosperity. Mungu anakupa ufanisi usiopimika. Haleluya. Unapewa ufanisi usiopimika. Unajua kuna ufanisi unaopimwa na kuna ufanisi mwingine ambao sio wa kupimwa. Umefanikiwa ukafanikiwa mpaka umekuwa kama majirani. Naona kuna watu wengine wanasema nimeenda kutafuta kazi huko, mnajua, sasa kutaja. Huyo mtu akionekana amefanikiwa, si Mungu akupee nyota hiyo, nawe wengine wafanikiwe na wengine wasonge mbele na wengine wafanikiwe through you in Jesus' mighty name. Prosperity. Number 1, I said, you obey the voice of God. That means it is the completeness of God in your life. Ukamilifu wa Mungu kwako. Nikaelezea what follows when you obey God.
Nikaja number 2, nimeingia number 3. The completeness of God in your life, it means undivinable prosperity. Undivinable prosperity. This prosperity is all you inherit until your fifth generation. Yaani unafanikiwa, watoto wako wamefanikiwa, wajukuu wamefanikiwa, vitukuu wamefanikiwa, virembo wamefanikiwa, virembekwezo wamefanikiwa. Yaani kwako ni kufanikiwa baada ya kwingine. That is what we mean by the completeness of God upon your life. Number 4, completeness. Number 4, it is when heaven recognizes you. When heaven recognizes you. The Bible says the Lord will open for you his good treasure house, the heavens, to give rain to your land in this season and to bless all the work of your hands. And he will lend to many nations, but you will not borrow. Angalia, unasaidia watu wengine, si hata hiyo neema wewe uchukue. Hata kama ni chakula unapeana kwa watu, you give. Praise the name of the living God. When God has decided to be complete in you, prosperity is a must. Opening the treasures of God. What does it mean? The opening of the treasures of God. Number one, opening heaven upon your life. What does it mean? Number one, you become a leader for many. You lead. Your work is to lead. You will never be led, but you lead. You become, in brackets, a supernatural star. Unafanyika nyota isiyo ya kawaida. Unafanyika nyota isiyo ya kawaida. Number two, other people will be attracted to you. Other people will be attracted to you. Other people will be attracted to you. When heaven recognizes you, you will lead. Others will be attracted to you. In brackets, they will follow you. Watakufuata. Uliza mwenzako, uko karibu kunifuata? Amekujibu aje? Eh? Uko tayari kumfuata? Kila mtu ashike nyota yake, ufuatwe na wengine kwa jina la Yesu Kristo. May you succeed every level of your life in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Then finally, for the completeness of God to be upon your life, it means you and God, you are in covenant. You are one. You become one with God. You become one with God by covenant. You become one with God by covenant. You become one with God by covenant. That is what it means to have the completeness of God upon your life. The time of God will never come by itself unless you become compatible with the ways of God. May God bless you. Kama uko na swali uniulize.